지연이. 네 이름 지연이 맞지?
Basi Chana akamwambia, mimi najua jina lako, wewe unaitwa Chiunyi, na unawezaje kudhani kwamba eti mimi ni mzembe kiasi cha kutokujua jina la mfanyikazi wangu?
술에 뭐야?
Hapana, haiwezekani.
내가 네 이름을 불렀는데 뭐 특별한 감상.
Labda hebu niambie umejisikiaje baada ya kukuonesha kwamba najua jina lako? Binti akaanza kufikiria, nafikiri nimejisikia vizuri sana,
영광.
lakini pia ninajihisi kuheshimika hivi.
됐다.
Ah, basi achana na hayo, unaweza kwenda. Lakini mbona kama aliniambia niendelee kufanya kazi?
맘대로 관둬.
Halafu hivi nani alikwambia kwamba unaweza kuacha kazi hapa?
치고
Nataka nikwambie nimekubali msamaha wako kwa yote ambayo hatukuelewana mwanzoni.
앞으로 두고
계속 일을 하라고?
Endelea kufanya kazi. Siku ile binti aliporudi nyumbani alikuwa amechoka kweli kweli, kwa sababu anafanya kazi kweli kweli.
까지 출근 신고 없도록.
Sasa amepata ujumbe kutoka kwa Chan aende kufanya kazi mida ya saa 3 hivi, na ameambiwa kwamba pia patakuwa na interview.
신고식? 식?
Sasa anajiuliza, interview naweza kujiandaa namna gani?
마음을 단단히 먹으라니. 이것도 무슨 꿍꿍이지?
Au wanapanga kufanyaje hawa? Sasa akaanza kufikiria, wewe ni mtu wa aina gani? Unapenda chakula gani? Una maboyfriend wangapi? Aya, niambie ni kitu gani unachowaza sasa hivi? Vipi kuhusiana na usalama wa afya yako? Umri? Sasa aliona ni kama wanamuuliza maswali mengi sana.
그것도 엑스
Usije ukakuta kwamba amejipanga sana kunipiga interview ngumu hawa. Binti ana mambo mengi kichwani. So wakati huu akaanza kujifikiria itakuwa namna gani. Lakini kuna kitu kingine kinamwambia mimi ni mtu mwenye bahati sana. Basi akaenda kwenye kioo kujitazama tena akiwa ametupia hivi. Kumbuka sasa wakati huu bado anajiuliza mambo yatakwenda namna gani.
비참하는 거야. 진짜 확실.
Lakini pale mtaani kuna mabinti wengi sana ambao basi walikuwa pia wamekwishajua kwamba wale mastaa wanaishi katika yale mazingira. Sasa tazama, huyu jamaa anaitwa Guangsu, lakini mimi namuita Bruce Lee kwa sababu ana vituko sana, anapenda mambo ya kung fu kung fu.
사는 거면 그러니까 아니.
Yaani muda wote akikutana na watu anataka kuwaonesha yeye anajua martial arts. Basi hawa wakina dada wakaanza kumuuliza, e bana, hebu tuambie, tumesikia kwamba kuna masuperstar wanaishi mitaa hii. Hebu tueleze wanaishi maeneo gani? Lakini mwamba kila anachoulizwa akawa haelewi. Sasa baadaye, baada ya kutajiwa kwamba wale masuperstar wanajulikana kama nani, waliambiwa yani wale wakina dada walimwambia, tumesikia kwamba kina EXO wanaishi mitaa hii.
이거 혹시
Sasa akaanza kuandika. Unajua kuna watu ukiwaambia jina, jinsi atakavyoenda kuandika ni tofauti na jinsi inavyoandikwa, lakini kutamkwa inajulikana. Akaandika Esco, akakosea, anaona haitokei. Mara tena akaandika kwenye mtandao pale, ana search Eso ama haitokei, badilisha, lakini wapi. Baadaye akapata. Baada ya kupata anaona mbona hizi sura ni kama za watu ambao nawajua.
집 오징어.
Wataka kuniambia yule mshenzi mwenye sura mbaya mlango wa jirani hapo ndo hawa nawaona hapa? Sasa unajua vitu vya mtandao tena, kuna vitu fulani hivi ambavyo ukiona ni kama vile unaweza kudhani watu wanafanya uchawi, kumbe ni mambo ya graphics na vitu kama hivyo.
그래서요.
Lakini jamani, mimi mbona sifai kuonekana na kuwa na watu wa namna kama ile?
그 온라인 신고
Nitawaambia kwamba siwezi kwenda kuna interview kama ile. Halafu baada ya hapo nitawaambia labda tufanye interview mtandaoni. Sasa pale kuna coach, mito yake yote, kila mto una picha ya mwanaume mmoja ambaye ni kutoka katika lile kundi la Four Sun.
그냥 이렇게 얼마나
Sasa katazama muda, anaona muda umekaribia. Kama unavyojua binti ana haya kweli kweli. Kwa hiyo ana pressure, atawezaje kusimama mbele ya wote alafu aulizwe nao maswali. Sasa tazama Gongsu huyo hapa.
넌 왜 사니?
Bruce Lee.
어?
We naye kila siku vituko vituko. Huishi vituko.
알바가
Unakwenda wapi? Mimi naenda kazini bwana.
못 가.
Hapana, huwezi kwenda.
어디라고 가?
Hauwezi kwenda huko.
누이 진짜 멍청이야?
We mpuuzi nini?
예.
Unawezaje kwenda huko? Yaani unakwenda kwenye nyumba ambayo mahala ambapo hapatakiwi mtu kwenda.
거릴 수 있는
눈치.
Kwani umegundua nini kaka? Umegundua kitu gani? Mbona sielewi?
또 간단 말이야?
Ina maana bado hujajua?
어떻게 그럴 수가 있...
Mimi nikajua labda pengine unafahamu.
내가 어떻게
Au wewe umechanganyikiwa nini?
야, 말해줘.
Mbona unaniharakisha harakisha mara uniambie vitu vya ajabu ajabu? Usiende kule. Wale jamani wachawi. Sasa kafoka kwelikweli.
그럼 생겼어도
Wanaweza kuwa wanaonekana tu wana sura mbaya, lakini nataka nikwambie ni watu ambao nimeona vitu vyao wanavyofanya.
그런 애들.
Wana uwezo wa kutoa moto kwenye mikono yao. Dada mtu akaona, basi kama kaka watakuwa ni wachawi, mimi sana nakwambia ni jichawi lenyewe.
내가 초능력자들이
Yaani hawataniweza. Basi tulia brother kaka, eh? Tulia, naona unachanganyikiwa. Una uhakika lakini? Mara kaka yake akavua helmet. Sasa anamvalisha, anamwambia haya, hii hapa nakuvalisha.
그럼 이거라도 쓰고 가.
Hii ndio itakuwa ni kitu cha mwisho mimi kukuvalisha. Tafadhali sister, ninakuomba ukirudi urudi salama. Hatimaye ni muda wa interview. Binti si akaenda na ile kofia. Sasa tazama wanavyocheka.
깜깜한 게
Sasa anasema au naonekana wa ovyo ovyo nini?
쓰고 오길 잘했.
Lakini hata hivyo afadhali nimeivaa.
아,
Sasa wakamuuliza, mbona tena umekuja na makofia huko ya kuendeshea pikipiki?
앉으세요.
Hebu keti basi.
Sasa kuketi binti anaogopa. Usiogope dada, usiogope.
우리가 누군지
Sisi tayari tumekwishaelewa kwamba unatujua. Hebu sasa jitambulishe.
자기소개?
Binti asema, nijitambulishe?
그래.
Sasa nameza mate kwa nguvu. Nusu tu ya chubue koo. Nisiogope, naitwa Jionyi.
시고요. 나이는
Na miaka 23. Miaka 23. Mimi ni mwanafunzi lakini sasa hivi niko likizo. Basi wakati anaongea anaongea kwa woga. Anasema mama yangu ndo alinitafutia hii kazi.
아, 형.
Sasa Chan, hivi kwa nini unauliza maswali kama hayo?
고향.
Eti mtu kazaliwa tarehe ngapi, sijui tarehe siku gani? Yaani unaosikika kama mtu aliyechanganyikiwa. Akasema mimi nilizaliwa Incheon.
앞으로는 인천댁이라고 부르지.
Basi aliposema hivyo Chan akasema, nafikiri tungekuwa tunamuita Incheon girl. Mimi nimelipenda. Yaani kama vile mtu aseme mimi naishi Masaki, alafu aseme mimi nadhani ingekuwa poa tungekuwa tunamuita binti wa Masaki. Yaani kama AKA fulani. Kwa siku hiyo basi interview ilienda namna hiyo. Baada ya hapo akampa kazi kwamba aendelee kufanya kazi ya kusafisha. Waliamini kwamba huyu ni binti fulani ambayo yuko decent sana, yani hana mambo mengi. Kwa hiyo huenda huyu atawafaa zaidi. Wakati anasafisha safisha namna hii, akapata mmoja wao alikuwa amelala. Sasa huyu ndio yule DO. Kama unakumbuka mara ya mwisho binti alivyofukuzwa juu gorofani na Chan.
영상 촬영은 좀
Huyu hapa anaitwa DO.
편하게 입고
Yaani ni D na O. DO. Kwa hiyo anakumbuka DO aliwahi kumuomba kwamba wanapolala au kupumzika wasio wanarekodiwa, kwa sababu wanapenda kupumzika. Yaani hawapendi kuishi kwa pressure kwamba hapa nitakuwa narekodiwa nini. Sasa mambo ya hivyo ni kuishi kwa stress. Basi baadaye akaambiwa kwamba sisi kuna ile interview ile, aliambiwa kwamba tutakuwa tunakupigia simu muda tunaotaka na muda wote tunaotaka uondoke ndo utaondoka. Kwa hiyo sasa kuna muda mwingine anaenda kufanya usafi anafukuzwa, yani kashazoea. Na walimwambia kwamba inabidi uhakikishe utakuwa ukidaka, yani wadudu wa aina yoyote wa kutambaa ambao wanarukaruka huko ndani. Basi binti alikuwa na dawa yake, piga dawa kila mahali, mambo ya mende na nini hiyo haihusiki tena. Basi asubuhi anawahi, anakwenda anatandika, anakunja mapazia, kuchukua uchafu wa kila aina, nguo chafu.
노예나 다름없다고.
Lakini alipopata muda wa kupumzika anasema, lakini sijui kama nitaweza. Maana yake najisi kama mtumwa vile. Shoga yake anamwambia, shoga yangu, inaonekana na kweli ushakuwa kama mtumwa vile.
나 행복해 보이.
Lakini mbona unaonekana kama una furaha sana?
넌
Inakuwa vipi unawaza kwamba eti unafanywa kama mtumwa?
비밀 유지가
Mimi nakwambia nimepewa mpaka mkataba shoga yangu.
지금 너 어디선가 지켜보고 있어.
Usije ukakuta kama wanatusikiliza na kututazama hapa.
그럴 거야? 하여튼 너
Lakini usije ukasema kitu chochote kwenye mtandao, umesikia? Sitaki mtu yoyote ajue. Kama nikipatikana na mtu yoyote akajua, inaweza kaja kaniletea matatizo.
그 집
Lakini mimi sidhani kama wewe ni mtumwa wao na utakuwa mtumwa wao siku zote. Upande wa pili basi ni studio. Kama kawaida nilikwambia vijana hawa ni mastar. Kwa hiyo pia wanapokuwa basi katika studio zao wanafanya michongo ya kuandika andika ngoma kali, na basi wanapata muda wa kufanya practice kidogo kama rehearsals hapa na pale. Kwa hiyo ilikuwa ni time yao, wana enjoy kwa kujaribu kufanya mazoezi kidogo kwa nyimbo zao ambazo wameandika. Na kama ambavyo unajua wakati wote wanapopata show basi huwa wanasafiri, wanakwenda kila mahala katika nchi za Ulaya huko wapi, wanarudi.
왜?
Sasa baada ya kupiga piga kidogo akasema da, lakini mimi sijaipenda hii kodi.
처음보다 괜찮은 것 같은데?
아니.
Lakini unaweza kuona mwenzake akamwambia mbona iko poa tena kuliko mara ya kwanza.
진짜 괜찮겠어.
Akamwambia labda nijaribu tena. Basi wakati walipokuwa wakipiga story, mshikaji akamwambia sikia nikwambie, mimi nadhani nataka nikwambie chochote kinachotokea sasa hivi hakina mahusiano yoyote yale na mkufu aliyokupa babu, hakina mahusiano yoyote.
그 할아버지 정렬아. 그러니까
Akasema lakini kwa nini umesema namna hiyo?
다 잘 될 거야.
Akamwambia unajua mimi nataka nikupe tu moyo kwamba kila kitu kitakuwa poa kabisa. Basi wakati huo kijana alisikiliza kwa umakini sana, lakini kuna vitu vinamsumbua. Sasa tuje upande wa pili. Binti Jioni akawa anatoka sokoni, katoka kufanya shopping. Mama kusema mimi nimechoka bwana, nafanya kazi kinoma. Yaani mimi nimekuwa kama mfanyikazi sasa, usijui wa wapi.
집 나가는 거야.
Basi binti kadondosha simu yake, anaiokota namna hii, pana mtu akatokea mbele yake.
너 맨날 이러.
Basi huyu ni yule mshikaji ambaye walikuwaga wanasoma wote shule, anaitwa Chon Minwan. Cho Minwan. Au unaweza kumuita Chumin, maana yake inaweza kuwa rahisi kutamka. Sasa simu mama bado anasikia, yani simu haijakatwa. Wewe mbona naongea na wewe? Kwa nini hauongei? Kwa nini hujakata? Sasa kamuona tu namna hii, kashakuwa mwekundu. Akamuuliza vipi, ulikuwa likizo nini?
나 군대 간 거 어떻게 알았지?
Akamwambia hapana, mimi nilikuwa jeshini, sasa ndo nimeachiliwa, ndo nimetoka huko.
너
Yaani nimetoka jeshini. Akamuuliza vipi, unaendeleaje?
여전한 것 같네.
Naona ni vile vile tu kama kawaida.
사람이 말을 해도
Hauonekani kama ni mtu ambaye bado unapenda kutazama watu ukiwa unaongea.
편한 줄 알아.
Unajua hiyo inakata sana. Kama na wewe ni moja kati ya watu ambao ukizungumza na watu huwa uangalii machoni kwa aibu au unashindwa kupata ile kujiamini kumtazama mtu machoni wakati unaongea naye, hebu nishirikishe katika sehemu ya comment.
미안.
Andika niambie uwaga inakuwaje. Binti ana tabia zile zile tangu walipokuwa wako pamoja shuleni. Sasa unakumbuka kipindi fulani alinunuaga zawadi na akashindwa kumpa huyu jamaa.
뭘 했다고 울먹거리냐.
Akamwambia, vipi, mbona kama nimekuuliza tu kidogo umeanza kulia? Au kuna watu labda pengine unawafikiria? Kidogo bwana. Hey, wale washikaji wale mastaa wale wakamtokea mshikaji. Oye, unafanya nini? Sasa wamemkuta hapo
우리 인천
Chumin. Kuna kitu labda umemfanya mrembo wetu au? Wamemzunguka, wanaambia wote wanne hawa hapa. Kumbuka huyu ni binti ambaye anafanya nao kazi, lakini haijulikani walitoka wapi. Hivyo ndivyo ambavyo tumeikamilisha basi episode ya 6, na basi utamu utaendelea kwenye episode ya 7. Tafadhali kuwa karibu na mimi mpaka mwisho. Nina imani ya kwamba basi ni bonge moja la season na utaenjoy sana. Je, umesubscribe leo baada ya kuitazama sinema hii? Lakini je, umeingia katika sehemu ya description kuona basi linki zipi nimekuwekea? Hebu ingia sasa hivi na utakutana basi na linki zingine ambazo zitakusaidia kuconnect na mimi kwenye mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Instagram, Facebook, na tutakuwa marafiki pia. Huko pia huaga naweka status pamoja na kuposti baadhi ya movies. Kwa hiyo basi connect na mimi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini usisahau unaweza basi kuingia kwenye description na utakuta linki moja ambayo nimeiandika trending movies. Ukigusa utapata playlist ya movie mbalimbali. Asante kwa muda wako, tutakutana kwenye episode ya 7.